Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni B5 Sports na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikung'uta upupu. Aga, bana, leo nipo na wageni wangu bwana, niko na LASTBORN wa Yanga Kevo ndani ya nyumba, mshabiki wa Young Africans, lakini leo ameniambia amekuja kama mchambuzi wa masuala ya soka. Nipo na MCHOME Mapovu, mwenyewe anajiita Mmongoli, mpambania uhuru kutoka kule msituni bwana. Nakukaribisha hapa pamoja ambapo tunaanza kipindi hichi cha B5 Sports mtazamaji, kuzungumza mambo mengi ya kimichezo. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo ilichezwa jana kwa Young Africans kule akipokelewa na EF na matokeo kama alivyokuwa 2-1. Tunazungumza mechi hiyo tuone. Bwana, nikianza na LASTBORN, mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, EF wakiwapokea Young Africans, matokeo yale yale katika uwanja ule ule 2-1 ambapo waliwavunjia unbeaten yenu, lakini msimu huu tena ndio timu ya kwanza ambayo inaanza kuwafunga. Kitu gani ambacho unaona katika mchezo ule kiliwapelekea labda nyinyi kupoteza ule mchezo?
Ni maandalizi honestly. Kwa sababu huwezi ukaniambia umetoka kucheza mechi ya kimataifa ya CAF Champions League dhidi ya mpinzani mgumu El Merreikh katika kiwanja cha Azam Complex cha Manzi. Ni mchezo ambao wote tunajua ulikuwa ni wa nguvu kubwa, Young Africans tukitaka kurejea tena katika hatua ya group stage ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni nguvu kubwa ilitumika, energy kwa wachezaji ilitumika kubwa. Japo unaweza ukaniuliza kwamba mbona waliocheza wengi sana hawakuwa kwenye kikosi cha kwanza kilichoanza jana dhidi ya Mbogo Maji. Lakini timu yote ya mpira ni kitu compacted. Unaposikia Yanga wako Morogoro, timu nzima imesafiri, waliocheza ambao hawakucheza. Kwa hiyo kuna mengi, kuna uchovu wa safari, game time. Mwalimu mwenyewe kabla ya mchezo huu tuliona kabisa kwenye press conference alikuwa anaelezea mambo mengi sana. Moja ya jambo aliloliongea alisema hakupata maandalizi yoyote kuelekea mchezo. Sasa hii inakuwa ni dangerous sana kwenye timu ya mpira wa miguu unapoenda kukutana na mpinzani mgumu kwenye kiwanja kigumu kama cha Highland Estate, afu kwao hujajiandaa, hujapata muda mwingi sana wa kutosha. Ukiangalia kikosi cha Yanga kina wachezaji ambao ni ingizo jipya, ukiangalia kina Sure Boy muda tunapoteza ni watu ambao tayari ndio walikuwa wageni kwenye timu. Saizi kuna kina Pacome, kuna kina Nzengeli, ni watu ambao hawajui hata uwanja wa Highland Estate ukoje, boli linatembeaje. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sisi kwa zile siku karibu 2 mpaka 3 kujiandaa kuelekea kwenye mechi hii. Ni mechi ya mpira wa miguu, kuna kufungwa, kushinda au kudraw. Tunaangalia mechi zinazokuja kwa sababu ligi ni marathon.
Ndio, wanasema miongoni mwa sababu kubwa labda ambayo imepelekea kupoteza ni kutokana na rotation kubwa ambayo mwalimu Gamondi aliamua kuifanya jana, kwa sababu miongoni mwa wachezaji wengi ambao walikuwa wamecheza katika sio kikosi cha kwanza, kwa maana ya kina Mauya, unaweza kuona wakina Sure Boy, unaweza kuona watu kama wakina Kibwana ambao kwa muda mrefu hawajaonekana na wachezaji wengine ambao ndio sababu labda ya kupoteza.
Kwangu mimi naweza nikawa nao upande mmoja yes, upande mwingine no. Kwa sababu yes, ni kwa sababu winning team never change. Unapokuwa mwalimu wa mpira wa miguu, uko na timu, lazima uwe na ile first selection yako ambao unajua kabisa hii siku ikianza kiwanjani itanipatia matokeo. Sasa mwalimu kuja na plan ya kumwanzisha Mauya na Sure Boy kama double pivot, naweza nikasema alifeli, lakini Mauya yuko Yanga acheze, Babukaju yuko Yanga acheze. Kwa hiyo aliamua kuwatumia wachezaji wa Yanga kwenye mechi nyingine tofauti. You never know, labda aliamua kumpumzisha Aucho kwa sababu baada ya mchezo huu siku 3 mbele tuna mchezo mwingine dhidi ya Geita pale Mwanza. Kwa hiyo ni katika game plan ya mwalimu. Japokuwa kubadilisha kikosi kizima alikuwa kidogo labda ni mgeni wa kwenye ligi, maybe labda ni viongozi wa Yanga wa kumwambia, lakini mechi ya EF ni mechi ambayo nilitegemea kabisa kuanzia kwenye management ya timu, kwenye uongozi wa timu chini ya Engineer Hersi Said, kuja kwenye benchi la ufundi kwa wachezaji ambao walikuwepo muda EF wanavunja unbeaten. Nadhani wangeuchukua mchezo, ni mchezo wa kisasi kabla hata ya kutafuta pointi 3, lakini imeshatokea, haina budi.
Au waliwadharau EF, kwa sababu unaweza kuona katika eneo la kati ambalo jana linaweza kwa asilimia kubwa lilisababisha madhara, kwa sababu ukiangalia mchezo wa jana na ukilinganisha na michezo mitatu ambayo Yanga alicheza, unaweza kuona Yanga jana waliruhusu mashambulizi mengi sana. EF walikuwa wanafika mara nyingi sana, ukiacha yale magoli ambayo walipata. Watu wanasema kukosekana kwa double pivot labda ya Mudasiri, ya Haya Abbas pamoja
Ali.
na Aucho ndio sababu kubwa. Na ukitazama timu ilikuwa inakosa balance sana, labda wanashauri angeanza mchezaji mmoja kati ya Aucho na mwingine angepumzika, au angeanza Mudasiri, kwa sababu Mudasiri anakuwa na kuofa energy pamoja na kuwa press wapinzani, lakini Aucho kuweka ile balance ya timu ilikosekana kabisa.
Angeweza kuanza Aucho na bado tungeenda sasa kupoteza ule mchezo. Mimi uwaga na mheshimu kila mchezaji ambaye anachaguliwa na mwalimu kama mchezaji wa kwenda kuianza mechi. Huyu Mudathir ndio huyo huyo ambaye anakuaga kiwanjani tunapoteza. Huyo Joshua Boy kuna game last season amezicheza na tumepata matokeo na amecheza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kuna ile hali ya siku mbaya tu kazini. Aucho alikuja baadaye akaingia kiwanjani, huyo Mudathir unaomuongelea alikuja akaingia kiwanjani, huyo Max tunayemuimba kila siku aliingia kiwanjani, Stephane Aziz Ki aliingia na dakika nyingi sana alikuwa za kutosha, lakini hakuweza kufanya lolote lile jambo.
Maanake full mkoko ulikuwepo jana.
Ndio, kwa hiyo kwenye mpira kuna muda tu mambo yanatokea, hata acheze nani. Kwa hiyo angeweza kuwepo Aucho na bado tungeendelea kustruggle kutafuta matokeo. Angalia mazingira ya magoli yanavyofungwa. Goli analofunga Pacome ni goli ambalo anaweza akafunga Max Nzengeli alilolifunga jana katika kiwanja cha Highland Estate. Angalia mazingira ya goli la kwanza la Ihefu, anapiga free kick Never Tigere, Diarra na udash unaangukia langoni, anakuja kumalizia Leno Kisu. Angalia mazingira ya goli la pili, ni magoli ambayo hata Aucho anakuwepo na kiwanjani bado tunafungwa. Kwa hiyo angeweza kuwa Aucho na bado tungeweza kupoteza mchezo kama tulivyopoteza jana pale Highland Estate.
Mtazamaji wa B5 Sports, huyu ni LASTBORN wa Yanga akitoa madini sababu ambazo zimepelekea timu yake ya Young Africans kupoteza mchezo mbele ya EF. Nipo na MCHOME Mapovu, Mongoli huyu, muasi wenyewe wanamuita. Bwana, Young Africans watani zako umewatizama jana, lakini wewe ni mtu ambaye unapenda kusema kwamba Young Africans ndio timu bora sasa hivi Afrika. Jana imepoteza mechi, jana imepoteza mchezo.
Kwanza katika kitu siwezi kwenye maisha yangu ni kuwa mnafiki.
Mimi nakujua.
Unanielewa? Mimi nitasema ukweli no matter where, yani utanichukuliaje whatever.
Ndio.
Unajua jana Yanga kazingua. Ushanielewa? Na ananipa kazi ngumu sana kujaribu kuwatetea, lakini inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Unajua Ihefu msimu wa mwaka jana aliwavunjia ile rekodi ya unbeaten.
Ya 49.
Kwa hiyo mimi katika fikra zangu niliamini kabisa Master Gamondi atakapopanga kikosi lazima aweke kikosi cha klabu bingwa.
Full booster.
Full booster, kikosi ambacho kitakuja kubadilisha ile mentality ya wana Ihefu kwamba wale Yanga tunawachukua muda wote. Lakini cha kushangaza kocha kazingua kwa kwanza katika kupangaji wa kikosi. Ushanielewa? Unajua maji yana asili kufuata mkondo wake, na kuadhibiti maji kwenye njia yake inahitaji akili ya ziada.
Ndio.
Ushanielewa? Kuna kitu ambacho wanashindwa kusema ukweli wananchi. Wachezaji viwango havilingani. Yaani timu zote duniani hamna timu ambayo ina kiwango sawa kwamba akianza huyu akianza huyu hamna shida. Viwango vinatofautiana. Ushanielewa? Huwezi kuniambia leo kiwango cha Skudu Makudubela na Max Nzengeli ni sawa. Ili swala mimi nalipinga. Kuna utofauti. Kwa hiyo jana naweza kusema kwamba mwalimu alijaribu kuziba shimo la panya kwa kutumia mkate.
Kwa hiyo shimo la panya kumwanzisha Skudu.
Yaani mimi nilivyoona kile kikosi sikuiona kama Yanga inahitaji matokeo. Yaani unaona kama Yanga kama wanawadharau hao watu. Ushanielewa vizuri. Kwa sababu wale wote ni wachezaji na wana wachezaji vijana wenye energy. Mimi sioni kama labda wametumika kwenye mechi nyingi kiasi kwamba waanze kupumzishwa kwenye mechi muhimu kama hizi. Unajua hii ligi ya safari hii ukianza kudondosha alama tatu mwanzoni, unajiwekea wakati mgumu sana mbeleni. Kwa sababu wanaokufuata nyuma yako ni watu ambao wako serious sana na wana hasira sana na matokeo yako. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi niliamini jana Master Gamondi angeingiza kikosi cha ushindi, wakapambana wakapata matokeo, lakini wameleta masiala, wameleta ujana mwingi, wameadhibiwa. Ukiangalia kwa mfano goli la kwanza Djigui Diarra ni sawa na mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba tumemsifia mbio, amepitiliza hadi kwao.
Ni kosa la nani lile?
Yaani tu Diarra kwa sababu alikuwa hana sababu ya kufunga goli kama lile.
Diarra huyo.
Ule mpira sawa, yaani golikipa yoyote duniani akiona alichokifanya atashangaa, kwa sababu ule mpira vile hamna golikipa anahangaika kuudaka. Ule mpira unapewa lifti, unatoka, inapigwa kona, maisha yanaendelea. Sema sasa kilichotokea siku ile hata alifikiria nini, amejaribu kuudaka, wameadhibiwa, wametiwa goli.
Lakini Ayubu alifanya vile vile ukamlaumu sana.
Ni uzembe ndio unaosema. Uzembe wa goalkeeping. Unajua Diarra kwa anakoelekea, kama ataendelea na mambo haya ataikosi sana klabu yake.
Ndio.
Kwa sababu kufanya makosa golini ina maana kosa la golikipa ni goli. Ina maana goalkeeping haipaswi kuwa na makosa ya kizembe ya namna ile. Ule ni uzembe.
Ndio. Yanga inacheza soka safi, lakini jana imedondosha alama. Tofauti na timu yako inalalamika, inapata alama lakini haijapoteza bado mchezo mpaka muda huu tunapozungumza.
Naweza nikasema kwamba Yanga kwa Ihefu, Yanga ni sawa na mwembe wa uani.
Yaani Ihefu anajitikisia anavyojisikia. Unajua Yanga amekuwa mnyonge sana anapokutana na Ihefu. Yaani ukiangalia hata game approach wanavyocheza dakika ya kwanza hadi ya 90, unamuona kabisa Yanga mbona kama ni underdog kwa huyu jamaa.
Palali.
Yaani Ihefu anamchukua Yanga, anamgeuza, anamfanya anachokitaka. Dakika yoyote, muda wote anamwadhibu. Kiukweli jana mimi niwape tu pongezi wachezaji wa Ihefu. Unajua Ihefu inapokutana na Yanga inakuwaga na spirit kwamba huyu ni wa kwetu na tunamudu. Na wanaoneshaga uwanjani kwamba tunamudu. Kwa hiyo Ihefu mimi niwape kongole, wamefanya kitu kikubwa sana. Wamefanya angalau nchi kuwa na utulivu kidogo. Kelele kelele zimepungua.
Ndio, narudi kwako bwana Lastborn, umemsikia hapa Mchome. Yeye anasema mwalimu kumwanzisha mtu kama Skudu Makudubela, anasema viwango vyao ukilinganisha na Maxi ni tofauti, mbingu na ardhi. Wewe unakubaliana naye katika hilo?
Na niko tofauti na yeye kwa sababu huyo Max anayemtaja ni Max ambaye alitambulishwa mchezoni takriban dakika ya 66 kama inaenda 67. Dakika ya 67 mpaka dakika ya 90 ni dakika ambazo mchezaji wa mpira wa miguu ambaye amepevuka, ambaye labda unaona aliyetoka kukizi mahitaji, unayemuingiza atakizi mahitaji, zinamtosha kabisa kukuonyesha kitu. Lakini Max aliingia bado akaendelea kuwa hivyo. Lazima tukubali kwanza waheshimu Ihefu walivyokuwa wanacheza, shape yao ya timu, unaona wakiwa wanaenda kushambulia, wanaenda timu nzima, wakiwa wanakuja kuzuia sasa mashambulizi ya Yanga, ni timu nzima inakuja nyuma inamwacha mbele Chazi Hilary Lamfia, lakini wale kina Never Tigere wanarudi nyuma, kina Lenu Kisu wanarudi nyuma, kina Baba Isaya, sijui Baba Ubaya yule, ulikuwa unamuona kabisa anarudi nyuma.
Baba Ubaya.
Kwa hiyo ni obvious ni timu nzima ilikuwa inakuja kushambulia kama timu na kuzuia kama timu. Sasa kumwangalia mchezaji mmoja kama Skudu Makudubela anavyo operate kiwanjani, ni ngumu sana kumuona akiperform. Nature kwanza ya uwanja wa Highland Estate ni uwanja ambao tunasema ni mzuri, lakini kiuhalisia ni uwanja ambao kiwanjani kuna nyasi nyingi sana ambazo haziruhusu mpira kuflow katika njia. Ukiangalia Skudu anavyocheza sio uchezaji wake ule wa jana pale Highland Estate, kuna muda unaona kabisa mpaka anataka kujipiga chenga. Kwa hiyo mwalimu kuanza na Skudu, naweza nikamuelewa kwa sababu Skudu ni mchezaji ambaye ametoka kwenye majeraha, alishapewa game time ya kucheza muda tunacheza na El Merreikh ya Sudan katika mechi ya CAF Champions League. This time akaamua kuanza naye kumtambulisha mchezoni, na Skudu hakuwa na mchezo mzuri, lakini huwezi ukasema kwamba Skudu alichangia Young Africans kushindwa kupata matokeo jana Highland Estate, kwa sababu tulikuwa tunamuona kuna nafasi ambazo mchezaji mwingine wa kawaida hata kama sio yeye alikuwa anaweza kufanya mambo alikuwa anayafanya. Angalia goli analolifunga Pacome. Hata kama Pacome angemiss ule mpira, bado Skudu alikuwa na uwezo wa kuscore. Kwa hiyo to me, Skudu kuanza jana mwalimu alikuwa yuko sawa. Mimi bado nakufa tu na ile double pivot. Angeweza kucheza muda na Aucho na bado Skudu angeoperate vile vile. Kwa hiyo to me mwalimu labda alianza kukosea pale kuweka double pivot ya Muda na Mauya, kwa sababu Muda na Mauya ni watu ambao wana tabia za kufanana, hakuna kumsaidia mwenzie, hakuna mwenye visionary pass ya kujua kabisa mpira ninao saizi nikiuweka atakutana nao Skudu, au mpira ninao saizi au sina mpira ukija kwangu nitaupeleka sehemu nyingine. So to me kwa Skudu na la kuongea, lakini sio sababu ya sisi kupoteza, kwa sababu hata huyo backup yake aliingia na bado hatukuona chochote alichokifanya.
Ndio.
Yeah.
Nitarudi kwako unipe ratiba ya Young Africans katika michezo ambayo anafuatia. Lakini Mchome bwana, tuangalie chama lako la Simba Sports Club leo linacheza na Wajelajela Tanzania Prisons. Kwa performance ya timu yako katika michezo mitatu ambayo wamecheza na mmefanikiwa kupata alama 9. Leo mnaenda kukutana na Tanzania Prisons kwao katika dimba pale la Sokoine. Unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Utakuwa ni mchezo mgumu ingawa Simba atashinda. Yaani leo kwa njia yeyote, kwa hali yoyote, nje ya uwanja, ndani ya uwanja, Simba leo lazima amfunge Prison.
Ndani ya uwanja. Kushinda Simba anashinda na hata michezo hiyo mingine ameshinda. Shida unalalamikiaga kwenye boli. Boli itatembea leo?
Yaani iko hivi, kinachonitia moyo na hamasa zaidi ya kufanya hichi ninachokifanya ni kwamba maoni ninayotoa yanafika direct. Yaani hayana kona kona. Mimi naamini maoni ninayotoa nayafanyia kazi. Leo Simba itacheza mpira mwingi. Kwa sababu nimeangalia baadhi ya historia kidogo. Kwa mfano tuangalie msimu wa mwaka jana. Alikuwa anaanza anacheza Simba, anakuja Yanga anashinda. Yaani alikuwa anaanza kucheza mechi Simba, sawa, labda amepoteza amepata suluhu, ndo anakuja Yanga kesho yake anacheza. Msimu huu unaona imekuwa vice versa. Umeelewa? Anaanza Yanga anacheza, alafu anafuata Simba.
Hiyo manake nini? Kwa sababu ni umefuatilia historia, manake sasa nini?
Hii hapa ina maana ukifuatilia kiuhalisia katika akili tu ya kawaida unamwona Simba tayari ni bingwa.
Simba ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Unajua matokeo yote atakayopata Yanga kwa Simba yana faida. Yanga akishinda anampa spirit ya kupambana, Yanga akipoteza anampa spirit Simba ya kupambana, kama tulichokiona jana kwamba tayari wachezaji wanajua kabisa leo tukishinda tunakaa namba 1. Tayari kuna hamasa automatic wanakuwa nayo. Kwa hiyo katika mchezo wa leo wa Prison simuone akiwa na ubavu wa kumzuia Simba ambaye anahitaji kukaa namba 1. Kwa hiyo leo Simba tutashinda, no matter mchezo mzuri mbaya, sio pira biliani.
Lakini Prisons wamewekewa milioni 25 kutoka kwa uongozi wao na wadau. Hao wadau wengine si wakina nani?
Hiyo ni kawaida ya Simba akicheza. Simba akicheza mara nyingi mikoani, zile timu wenyeji waga wanapewaga bonus. Na hizi bonus direct tuza tukasema kuna wahusika.
Wakina nani? Wewe sio mnafiki.
Ihefu hawana watu wenye uwezo wa kutoa milioni 25. Hawana kabisa wadhamini wa aina hiyo. Kwa hiyo direct matajiri wa Dar es Salaam wanahusika kwenye hilo. Matajiri wa Dar es Salaam. No, Kwa matajiri wa Dar es Salaam wanahusika kabisa kwenye kutoa hizo hamasa kwa Ihefu. Lakini ni washauri tu kwamba hizo pesa zao bora wangefanyia mambo mengine. Wanafanya kitu ambacho wanajua hakiwezekani. Yaani wenyewe malengo hata wangeweka milioni 200 wanajua hela yao tunarudi nayo. Kwa sababu Ihefu leo iwe mvua iwe jua atafungwa.
Prisons.
Nani Prison? Iwe mvua iwe jua lazima afungwe. Na akifungwa tayari Simba anakaa pale juu. Na nikiangalia Yanga anatia huruma sana msimu huu kwa sababu
Ulisema ulikuwa unasikiza nyimbo ya Diamond hata nini ile?
yatapita, lakini wana mtihani mgumu sana kwa sababu unajua katika mechi zinazofuata Ihefu ndo alikuwa mpinzani mwepesi kwa Yanga. Sasa kama mpinzani mwepesi umeanguka kiasi hicho, bora ungepata alama moja, umeanguka chali. Unafuata Geita Gold, unafuata Singida, unafuata Azam, unafuata Simba. Hapo naziona alama 6 zikianguka mezani.
Kwa nani na nani?
Yanga anaangusha alama 6 katika hizo mechi 4.
Na nani na nani ndio.
Yaani nakupa hii hapa.
Nipe hapo.
Atakufa kwa mnyama alama 3. Azam ni mwembe wake wa uwana ajitikisia. Singida anaweza akampa changamoto, anaweza akapata surua akafungwa kabisa.
Katika mchezo uliopita ulisema bwana Simba Sports Club akifanikiwa kwenda hatua ya makundi unasimama mlangoni, kila shabiki wa Simba akupige kofi au kuonekana, lakini hawajakupiga kofi na Simba amefuzu.
Mimi nilikuwepo, sema mashabiki wa Simba walikuwa na stress.
Hawajakuona.
Sasa kuna mtu ambaye angeniwazia mimi kwa yale matokeo, kwa mpira tuliocheza siku ile, hakuna shabiki wa Simba ambaye alimwazia MCHOME. Kwa sababu gani? Simba imecheza vibaya. Wale jamaa wamejifunga na wametufunga. Sasa unapataje nguvu ya kushangilia ushindi?
Wamejifunga?
Na wakatufunga.
Kwa wamefunga magoli mawili wenyewe.
Jamaa wamefunga magoli wenyewe wawili. Na wale jamaa kiukweli hata ukiwaangalia sura zao, lile goli lilivyotokea mpaka leo hakuna mwana Simba ambaye anaamini kwamba lile goli huenda ni goli la kikawaida. Goli za kamati zile.
Ndio.
Kwa hiyo bana, swala mimi kupigwa vibao walikosa hata nguvu ya kunishambulia. Kwa sababu hakuna mshabiki ambaye alienda against na mimi siku ile. Nadhani uliona hadi hamasa inafanyika watu wasifanyiwe interview. Hamna interview hapa, hamna kumhoji huyu, hamna kumhoji huyu. Kwa sababu gani? Walihofia mashabiki wanaweza wakafikisha hisia zao. Na katika soka la Tanzania hii kitu sio poa. Waache tu wazungumze, waongee moyoni, yanayowasibu waseme.
Wazungumze. Ndio.
Na kuna kitu nimekiona pia kwa mashabiki wa Yanga, mi lazima nikiseme, huu ni ushamba. Unajua yule golikipa wa Ihefu alichokifanya jana ni kulinda ushindi wao, sio kupoteza muda. Unajua kuna tofauti ya vitu viwili. Kwa upande wa Ihefu tunasema wanalinda ushindi, upande wa Yanga wanaona anapoteza muda. Na hili swala hata Yanga wanalifanyaga mara nyingi. Golikipa analala, ameumia. Tena Diarra anakera wakiwa na ushindi kuliko magolikipa wote. Tusikia nimeumia mbavu, nimeumia mguu, nimeumia, ili mradi tu muda utembee. Kwa hiyo sasa kile kitendo cha mashabiki kutoka na kumpiga golikipa chupa, si kufanyaje, ile mimi sijaipenda, sio tabia nzuri kwa sababu ni mpira.
Sio wana michezo, sio uungwana.
So wana mchezo, huu ni mpira, timu yote inafungwa. Na waondoe mawazo kwamba timu yao Yanga haifungwi. Hamna timu isiyofungwa duniani. Na huenda baadaye Yanga akapoteza zaidi kwa sababu yuko kwenye michuano ya kimataifa na ligi itaendelea. Kwa wachezaji hao hao watatumika kimataifa na wachezaji hao hao watatumika kwenye ligi. Kuna Azam, kuna hii kombe la Azam litaanzishwa, ushanielewa? Kwa hiyo inabidi washabiki wao wanapokea kila hali ambayo Wanakutana nayo katika mchezo husika. Ikifungwa waamini kwamba ni timu yao, wamefanya makosa, wameadhibiwa. Na wale pia ni wanadamu.
Ndio.
Sasa na ile timu pinzani sio kwamba akipoteza muda kwamba ndo mshambulie kwa mawe, kumpiga machupa. Hamna, ni kawaida, yule analinda ushindi wake. Na golikipa alichofanya jana alikuwa sahihi.
Ndio. Nataka tu ndio.
Mimi niko tofauti naye kidogo. Unaposema mashabiki wa Yanga tumeonyesha vitendo ambavyo sio vya kiungwana kiwanjani kama kumpiga goalkeeper wa Fikirini Bakari wa EF. Unatakiwa kwanza kuelewa kuna baadhi ya mashabiki. Mashabiki tunatofautiana. That's why wewe ni shabiki wa Simba lakini uko tofauti na Mzaramo, uko tofauti na kina mzee wa Saluti.
Swada.
Wao wanakutreat kivingine kama unavyowatreat kivingine. Kwa hiyo elewa kwenye mkusanyiko wa watu zaidi ya 10, hata kama mtakuwa mnashare kitu kimoja, lakini kuna kitu mnatofautiana. Kwa wale ni baadhi ya mashabiki wa shamba wasiojua mpira ni mchezo wa kiungwana, kuna kufungwa, kushinda na kudraw, wakaamua kufanya vitendo vile. That's why unaona baadaye anakuja captain anawasimamisha, anawaambia acheni kitu mnachokifanya, mpira uendelee. Kwa hiyo uelewe katika watu 10 au kwenye mashabiki 10 kuna wawili ambao wataenda tofauti na nyie, lakini sio kwamba Yanga tumehalalisha kile kitendo au tuifanya kwa maagizo kutoka kwa kiongozi fulani. Sisi wenyewe honestly tunakilaani, sio kitendo kizuri, na baadaye tunaweza tukaja tukapigwa rungu na TFF.
Nyinyi ni watu wa boli. Mimi nataka tufahamu bwana, kwa katika ratiba ambayo amezungumzia Mchome hapa, amesema sasa hivi mna uhakika wa kupoteza pointi 4 mpaka 6 kutokana na ratiba yenu.
Yeah.
Maana mnaanza na Geita Gold, mtakuja pamoja na nadhani
Azam.
na Azam, Singida, Azam, Mnyama, Coast.
Singida inaanza Singida.
Katika hiyo ratiba ya mechi hizo, kweli ni kweli mtaangusha alama 6 kwa namna ambavyo unaitazama kikosi cha Young Africans na ubora wenu?
Kwanza watu wanatakiwa kufahamu ligi ni marathon. Ligi ni mkimbio ambao unakimbia mpaka mwisho wa siku unajijua uko wapi, mwenzio yuko wapi, nani bingwa, nani kashuka, nani anacheza playoff. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kwa imani mechi ya jana eti inaweza kututoa kwenye mbio za ubingwa. Kwa sababu as we speak last season tuliokuwa mabingwa wa nchi, kama bingwa mtetezi sasa hizi nilipoteza dhidi ya EFC, ndio? Sasa katika mechi zile tano zinazokuja kwenye fixture, mechi ya kwanza tunaenda kucheza na Geita Gold pale CCM Kirumba. Tutatoka hapo tutakuja kucheza na Azam FC tarehe 25, 28 na Singida Big Stars, tutacheza na Simba, then tutaenda kucheza 11 mwezi wa 11 pale Mkwakwani Stadium dhidi ya Coastal Union. Katika hizi mechi last season tulipoteza dhidi ya Simba, tukadraw dhidi ya Simba. Ina maana ni pointi ngapi? Tulichukua kwa Simba pointi 1. Azam game ya kwanza tulidraw 2-2 mashuti ya Faisal, game ya pili tulishinda 3-2 goli la mwisho la Faridi kama sikosei. Kwa hiyo hizi mechi tano zinazokuja ni aina ya mechi ambazo last season tuliangusha alama na bado tukaweza kutetea taji letu. Ukiplus na mechi ya EF tuliofungwa kule Mbarali last season na jana tumefungwa Mbarali. Kwa hiyo mimi hata kwenye hizi mechi tano kama anavyoongea kwamba tutapoteza, bado haitanitoa kwenye mchezo, kwa sababu kuna mechi ambazo mimi nikizishinda naelekea kuwa bingwa, kwa sababu haina ya mpinzani ambaye ananifukuzia Azam FC na Simba. Sio wapinzani ambao wataniambia watakuwa na winning mentality ya kushinda mechi zote. Kuna mechi watadraw kama hawatafungwa na kuna mechi watafungwa.
Kuna kitu kakizungumza hapa akasema kwa maana msimu uliopita wewe ulikuwa anaanza kucheza Simba, unakuja kucheza wewe, ambacho kilikuwa kinakupa wewe na ni hali ya kupambana zaidi. Msimu huu tunaona unaanza kucheza wewe, anakuja Simba. Kwa hiyo anakuangalia kwanza nini ambacho unafanya.
Hapana, unajua ninapokuambia ligi ni marathon, ukienda kuangalia ile ratiba ya ligi kuu ya NBC this season, utaona kuna nyakati Simba atatangulia na kuna nyakati mimi nitatangulia. Ataenda katika African Football League, you never know, anaweza kuqualify dhidi ya National Al au anaweza akaishia. Kwa maana anapoenda kule anakuwa na viporo. Na ukumbuke kuna muda viporo vinachacha. Kwa hiyo tu mimi bado ni mapema sana sana sana, bado ni mapema sana kuniambia kwamba Young Africans kwa sababu tumepoteza dhidi ya EF au tutapoteza dhidi ya Azam FC au dhidi ya Simba Sports kwamba tutashindwa kutetea taji letu.
Umeme unakuwa umekatika.
Acha the more match zinavyoisha, ligi inaendelea kwenda, mzunguko raundi ya kwanza ikiisha, raundi ya pili sasa ndo tutakaa mezani tujue nani anaelekea kuwa bingwa, nani anakosa ubingwa. Lakini kwenye mechi 3 mpaka 5 za mwanzo hauwezi ukamrate mtu anakuwa bingwa. Alafu wiki hii nikuibie tu siri, mabingwa karibu wote duniani tumepoteza mechi. Man City amepoteza mechi, Bayern amepoteza mechi. Kwa hiyo ni ile mentality ya mabingwa kupoteza mechi, lakini ubingwa bado tuna nafasi ya wiki ya mabingwa kupoteza pale South Africa, Mamelodi amepoteza.
Kwa hiyo wiki ya mabingwa kupoteza.
Na hata wadhaifu pia wamepoteza.
Wakina nani?
Manchester kapoteza. Kwa sababu mabingwa peke yake. Kwa hiyo msijiweke kwenye kundi la ubingwa, mjiweke na kwenye kundi la wadhaifu pia wamepoteza. Manchester kapoteza, Yanga kapoteza. Kwa hiyo mabingwa wamepoteza. Kwa hiyo whatever the case.
Sasa na hapa Isaya, hapa jana tumefungwa na EF. Tutakuja tutadraw labda na Azam au tutafungwa na Simba.
Ndipo utaona wale mashabiki mandazi wanasema kocha Gamondi aondoke, engineer tuachie timu. Mimi nawajua mashabiki wa hizi timu za Kariakoo hawana uvumilivu. Ni mechi tano ambazo zinakuja ni ngumu sana kiuhalisia, hata kocha akizishinda zote unampa maua yake, au ikatokea ameangusha alama kwenye mechi hizi tano, hapaswi kulaumiwa. Lakini utaona mashabiki na baadhi ya wachambuzi ambao wanajiita wachambuzi watakuja watasema kocha Gamondi amefeli Yanga Afrika, wakati ni aina ya mechi ambazo Yanga tumekuwa tukizipoteza na bado tukiendelea kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC.
Ndio. Bana mtazamaji na mwanamchezo mwenzangu wa B5 Sports, hapa nipo na Lastborn wa Yanga Kevo pamoja na Mchome Mapovu ambao wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na mechi ya jana ligi kuu soka Tanzania bara, lakini na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons ambao unatarajiwa kufanyika pale baadaye. Kwa namaliza nao swali moja moja la mwisho hapa bwana Mchome, nikianza kwako, Robertinho vipi? Aendelee? Manake umeonekana kumpinga sana kwa namna ambavyo unamuona.
Kwa upande wangu kocha Robertinho asiendelee. Asiendelee. Unajua iko hivi. Sawa?
Ndio.
Kocha Robertinho kwangu mimi namuona kama kafeli kabisa kwenye game plan zake, kwa sababu ingawa anashinda lakini tunakoelekea kitakuja utukuta kama kichwa kuta Yanga. Kwa sababu unajua Yanga alianza kushinda goli 2, 5, 5, 2, akaja moja, umeelewa? Akaja moja tena zile hadi wanaminya kabisa wanataka kupasua.
Wanamijali na Namungo
Na Namungo amebana anataka kupasua. Wakashinda. Nikawaambia kabisa jamani, huu mwendelezo wanaoenda nao wa kudrop ipo siku watapoteza. Unajua kwa hivi, kushinda bila kucheza vizuri ni kwamba mpinzani amekumudu. Yaani umeshinda tu kwa bahati mbaya. Yaani kushinda mechi bila kucheza vizuri mpinzani kakumudu.
Kama mlivyoingia makundi vile.
Kosa kinachotokea ni nini? Kama tutaendelea kucheza vibaya, ipo siku mpinzani atakuwa na maamuzi sahihi. Ina maana timu inayocheza vibaya inafanya makosa mengi, sawa? Timu inayocheza vibaya haipeleki moto kwa mpinzani. Timu inayocheza vibaya haidominate mchezo. Kwa tukiendelea kucheza vibaya, ipo siku tutakutana na wapinzani walioamka vizuri kama Ihefu. Wanatuadhibu.
Ndio.
Kwa mimi ninachokiona kwamba kama kuna mbadala ambaye ana uwezo wa kuja kufanya makubwa zaidi ya Robertinho, aje. Aje afanye mbadala, kwa sababu Robertinho ni kama Simba imemshinda. Mimi nikiangalia kabisa naona hii timu haiwezi. Sisi wa Mongolia, wazee wa polini, si unajua msitu mwitu wa Asia msituni.
Waasi.
Tunasema kabisa, mimi naamini ni vyema kabisa ingepatikana kocha ambaye anaweza kuunganisha hata wachezaji katika fikra, akatengeneza upendo baina yao, akatoa yale madaraja huyu bora.
Upendo hamna?
Sasa upendo hamna, wachezaji sio kiivo yani.
Upendo hamna.
Yaani akatoa yale madaraja, huyu ni bora huyu sio, akajaribu kuweka usawa. Nadhani Simba ingefanya balaa zaidi ya hili, lakini otherwise kucheza cheza vibaya, ipo siku tutadondosha mchezo muhimu na tutaongea.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unaweza kuambia pale mashabiki wa Young Africans, lakini Simba Sports baadaye anacheza vipi? Unamuona anaweza kushinda hii mechi ama anapoteza?
Simba namuona akishinda, anashinda kwa mazingira yapi? Anashinda akitaka kuja katika msimamo kuchukua nafasi ya kwanza, kuongoza akiwa anajua kabisa nikishinda mechi hizi mbili dhidi ya Tanzania Prison na dhidi ya Singida Big Stars, naenda African Super League nikiwa tayari kinara wa ligi kuu ya NBC, naenda na confidence kwamba nyumbani kule bado niko wa kwanza kwenye msimamo na hata kama nitakuwa na viporo. Kwa hiyo namuona leo akishinda kabisa tena zaidi ya magoli mawili pale Sokoine jijini Mbeya, kwa sababu angalia nature ya mpinzani anaenda kukutana naye. Tunasema Simba ni mpinzani ambaye akikutana na Tanzania Prison anaenda kutoa mechi ngumu sana. Lakini angalia mazingira ya last season pale Sokoine dhidi ya mpinzani huyu huyu. Ni mpinzani ambaye alikuwa anaweza akafungika, ni ubora tu wa ulinzi pale wakina Jumanne Elfazili ulikuwa unawadhibiti mastrikers wa Simba wasifunge. Lakini kina Okra ulikuwa unaona wanaweka mipira, kina Saido, kina Jean Baleke walikuwa wanaweza kufunga. Kwa hiyo to me naiona Tanzania Prison inaenda kupasuka. Last season alipasuka goli 7 kama sikosei 8 kwa Mkapa pale, kule kwao akifungwa goli 1 na Nungunungu ambaye sasa hizi yuko Yanga. Kwa hiyo Tanzania Prison ni mpinzani ambaye yuko wa mwisho sasa hizi as we speak kwenye msimamo, lakini namuona anaenda kupoteza. Simuoni akipigania matumaini ya yeye kuendelea kusalia ligi kuu kwa kutoka kule kwenye mstari wa mwisho kabisa wa ligi na kupanda juu, kwa sababu anakutana na Simba mkali ambaye anataka kuja kileleni. Mashabiki wa Yanga huko popote walipo wasife moyo. Hii ndo ligi, hii ni marathon.
Sio kila siku wewe utashinda tu, kuna siku utafungwa. Jana nimependa ujumbe ameandika Pacome kwenye mtandao wake wa kijamii Instagram, amesema isingekuwa kufungwa wasingekuwa wanajua maana ya mpira wa miguu, utamu wa mpira wa miguu usingekuwepo. Kwa hiyo lazima uelewe kuna siku kuna kufungwa, kushinda au kudraw. Kwa hiyo wasife moyo, bado mechi ni karibu 28 zote za ligi kuu tunatakiwa tuzicheze. Sasa ukifa moyo leo unataka Yanga ishuke daraja. Huko ulipo kuwa jasiri, jiamini kabisa Yanga tunaweza kutetea ubingwa. Alafu ndo tumeonyeshwa kufungwa hivi. Kesho kuna draw ya CAF Champions League. Watifu umepewa Mamelodi, Al Ahly na Esperance de Tunis.
Inawaamsha hiyo.
Na maana kulikuwa kuja kufungwa kipigo cha kwanza na National Al Ahly. Ushazoea mazingira ya kufungwa. Kwa hiyo EF wametupa ile joto joto la group stage ya CAF Champions League.
Bana, nikushukuru sana, shukrani sana, asante sana kwa kuja.
Shukrani sana.
Bwana Mchome Mapovu Mmongoli, shukrani sana kwa kuja. Bana mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, hii ni B5 Sports, tulikopo na Lastborn Kevo, mshabiki wa Young Africans, lakini tulikopo pia na Mchome Mapovu au wenyewe wanamuita Mwasi, mshabiki wa Simba Sports Club, ambao tulikuwa tunazungumza mambo mengi ya ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika pale majira ya saa 10 za jioni, Tanzania Prisons wakiwapokea Simba Sports Club, lakini na mchezo wa jana uliofanyika kule Mbarali, wenyeji wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1 EF mbele ya Yanga na kufanikiwa kuondoka na alama tatu. Bwana, hii ni B5 Sports na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nyuma ya kamera alikuwa ni Samir Kaka pamoja na Kashmir. Muito obrigado.